Watu bilioni 1 huenda wakaambukizwa virusi vya korona kote duniani. Kamati ya shirika la kimataifa la kutoa misaada IRC limesema kwamba msaada wa kifedha na kibinadamu vinahitajika kusaidia kupunguza kasi ya usambaaji wa virusi hivyo. Shirika hilo limesema nchi zinazokabiliwa na vita kama vile Afghanistani, Syria zinahitaji msaada dharura wa kifedha kuzuia mlipuko wa ugonjwa huo. Muda uliosalia kuimarisha hali ni mchache mno, shirika hilo limeonya. Kumekuwa na zaidi ya watu milioni 3 walioambukizwa ugonjwa wa virusi vya COVID-19 kote duniani, huku zaidi ya vifo vikiwa ni zaidi ya 200,000 vilivyothibitishwa kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani. Ripoti ya shirika hilo ambalo linazingatia data za shirika la afya duniani WHO na chuo cha Imperial College London limekadiria kwamba kunaweza kukawa na maambukizi kati ya milioni 500 na bilioni 1 kote duniani. Pia imesema kwamba huenda idadi ya vifo ikawa milioni 3 katika nchi zilizokumbwa na migogoro. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.